Zile zile ambazo tunawapa viongozi wa nchi yetu ya Tanzania, heshima zile zile ambazo tunawapa viongozi wa nchi yetu ya Tanzania.
Ni zaidi tungewapa viongozi wetu wa kanisa waliowekwa na Mungu watuongoze. Ni zaidi tungewapa viongozi wetu wa kanisa waliowekwa na Mungu watuongoze.
Hawalali usiku kucha kwa ajili ya maisha yetu. Hawalali usiku kucha, wanaliombea kanisa la Mungu. Hawalali usiku kucha, wanaliombea taifa letu.
Kondoo bila mchungaji hawezi, watasambaa kutafuta wapi malisho. Wanakokwenda huko ni hatari, kuna tu kondoo kukaa pamoja yahitaji mchungaji. Wachungaji waheshimiwe.
Oh, haleluya! Tuwaheshimu maaskofu na wachungaji wote waliowekwa na Mungu ili kuilinda madhabahu yake aliyoiweka Mungu. Oh, haleluya! Yeah. Asante Mungu kwa kutupa viongozi hawa wanaosimama mbele yetu ili kutuongoza badala yako. Hawa ni waheshimiwa.
Maombi utakayoomba nitakayoomba ndiyo yatawafanya wasonge mbele, wala sio kuwaacha peke yao. Tuwaombee.
Askofu ni mheshimiwa,
Askofu ni mheshimiwa,
ni mheshimiwa baba,
ni mheshimiwa.
Wachungaji ni waheshimiwa,
Wachungaji ni waheshimiwa,
wapewe heshima zao,
wana heshima zao.
Tusiwadharau, tusiwadharau, tusiwadharau.
Tusiwadharau, tusiwadharau, Ni zawadi,
Ni zawadi na Mungu, na Mungu.
tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu,
Tuwapende, tuwapende, tuwapende. Ni viongozi tumepewa na Mungu. Askofu ni mheshimiwa,
Askofu ni mheshimiwa,
oh, ni mheshimiwa,
ni mheshimiwa.
Wachungaji wetu nao,
Wachungaji ni waheshimiwa,
oh, wana heshima zao, Tusiwadharau, tusiwadharau, Oh, ni zawadi tumepewa na Mungu Baba, tumepewa.
wana heshima zao. Tusiwadharau, tusiwadharau. Tumepewa na Mungu,
Wimbo mmoja. Jamani, aliyedondosha funguo ziko hapa, si ukaenda ukashindwa kufungua mlango wako, funguo zinapatikana hapa.
Zile zile ambazo tunawapa viongozi wa nchi yetu ya Tanzania, heshima zile zile ambazo tunawapa viongozi wa nchi yetu ya Tanzania.
Ni zaidi tungewapa viongozi wetu wa kanisa waliowekwa na Mungu watuongoze. Ni zaidi tungewapa viongozi wetu wa kanisa waliowekwa na Mungu watuongoze.
Hawalali usiku kucha kwa ajili ya maisha yetu. Hawalali usiku kucha, wanaliombea kanisa la Mungu. Hawalali usiku kucha, wanaliombea taifa letu.
Kondoo bila mchungaji hawezi, watasambaa kutafuta wapi malisho. Wanakokwenda huko ni hatari, kuna tu kondoo kukaa pamoja yahitaji mchungaji. Wachungaji waheshimiwe.
Oh, haleluya! Tuwaheshimu maaskofu na wachungaji wote waliowekwa na Mungu ili kuilinda madhabahu yake aliyoiweka Mungu. Oh, haleluya! Yeah. Asante Mungu kwa kutupa viongozi hawa wanaosimama mbele yetu ili kutuongoza badala yako. Hawa ni waheshimiwa.
Maombi utakayoomba nitakayoomba ndiyo yatawafanya.
Hamsini katika ujenzi wa kanisa jipya. Kwa hiyo maeneo haya ukianzia kanisa lililoko kushoto hapa wana ujenzi wa kanisa jipya. Hapa tuna ujenzi wa kanisa jipya. Lakini hapa wana ujenzi wa kanisa jipya. Kwa hiyo jina la Mungu libarikiwe sana. Na tumuombe Mungu ujenzi wote ukamilike ili watu waendelee kumwabudu na waendelee kumtukuza wakiwa katika majengo mazuri ya kisasa. Yesu asifiwe. Tunazo kazi ambazo tunazifanya sisi kwa nafasi yangu ya uwakilishi, kwa maana ya nafasi ya udiwani. Ziko shughuli ambazo tunaendelea kuzifanya. Iko miradi mingi ambayo inaendelea kwa sasa. Tuna ujenzi wa soko jipya, tuna ujenzi wa stendi mpya ya kisasa, lakini pia tulikuwa na ujenzi wa mpira, ya uwanja wa mpira mpya nao umeshazinduliwa. Kwa hiyo kazi hizi zinaendelea kwa maana ya kata yetu, kwa sababu kata iko mjini na makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo vitu vipya vitaendelea kuanzishwa. Leo hii tumepata misheni katika kata yetu ya Katende, lakini iko siku moja tutapata jimbo mahali hapa. Yote yanawezekana. Kwa Mungu hakuna jambo linaloshindikana, yote yanawezekana. Mpigie Yesu makofi. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Yesu. Ukimwomba yeye anafanya. Na mimi huwa najitahidi sana kweli kufanya kazi za Mungu. Na ndio maana awamu iliyopita uchaguzi huu 2020 ni kweli kama anavyosema, nilipita bila kupingwa mwaka 2025. Nilipita bila kupingwa ndani ya chama na nje ya chama. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Mungu anaona kazi ninazozifanya ndani ya utumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwashukuru sana Wakristo wenzangu wote ambao tuko mahali hapa kwa ajili ya jambo hili kubwa, na Mungu wote atubariki sana. Baada ya kusema machache, basi na mimi katika kanisa hili, kwa sababu na mimi ni mzee wa kanisa, kwa maana ya uzee wa kanisa, hata hapa kwenye kanisa hili mimi ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo katika ujenzi unaoendelea huu nitachangia kiasi cha shilingi 200,000. Ndani ya mwezi huu nitaileta kanisani hapa ili utukufu wa Mungu uendelee kufanyika katika ujenzi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Punga mikono. Yesu asifiwe. Amen. Asante sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme tu, hata kama kuna mtu atanungunika, na asinungunike, kwa sababu manunguniko yako duniani. Unapopata watu ambao wanamjua Mungu, angalau wanasogea na hapa wanachangia. Ukimpata asiyemjua Mungu, hela yake kununua pombe, unampata wapi hapa? Unajua tufike mahala fulani mtazamo wa kwamba huyu anataka enda kuwa kiongozi, faida zake kwa Mungu ni zipi? Kama hana faida kwa Mungu, achana naye. Sio kwamba napiga kampeni, nataka Mungu apate faida huko. Ndio maana amesema mwisho wa mwezi, maana yake anakaona kuna kitu kanadondoka. Sasa kanadondoka, anaenda kwenye baa. Sasa sijui wachungaji mnanielewa? Mnanielewa ninachomaanisha? Hey, haya Wasukuma wanasema cha muntwe. Mungu awabariki sana. Nataka nitumie muda mfupi sana, maana hapa zinazohitajika ni hela, sio? Unajua kuna mambo mengine bwana tunayachanganyaga. Kuna swala ambayo inahitaji imani, kuna swala inahitaji hela. Usichanganye mafaili. Naomba maiki yangu iweke sawa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni kanisa. Nataka niseme habari ya kanisa jamani. Yesu nakushukuru, nasema asante kwa neema yako. Nimesimama mbele za wanao na watoto wako na watumishi wako. Nipe hekima ya kunena ili jambo hili Mungu uzima likapate kuleta utukufu kwako. Baba, angalia hata yule mtumishi ambaye kwa umemwalika, pamoja na kwamba alikuwa busy kufika, lakini haiwezi akaharibika mambo. Baba, tusaidie, tushike mkono. Kazi hii Mungu wa uzima ni ya kwako. Sisi kazi yetu ni kuanzisha maono, lakini mwenye kutupa nguvu ya kuyatimiza ni wewe Mungu. Tunakushukuru Yesu, tunasema asante kwa jina lako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwenye Biblia kuna kitu kinasema. Nazungumza na kanisa kwanza kwa muhtasari sana. Baadaye tunaenda kukamilisha. Kama kuna wali tunasogea, maana matumbo ni kwa ajili ya chakula. Kwenye Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Sema huyu ndio anataka kufundisha ndoa. Lakini inasema enyi wake watiini waume. Unajua pale Mungu alikuwa mjanja, ametenganisha. Huyu akamwambia kupenda, huyu akamwambia kutii. Sasa changamoto inakuja kwa wewe mwanaume kwenye kupenda. Umewekewa mtego, unapendaje pasipo kudhihirisha upendo kwa vitendo? Sijui unanielewa? Mimi niko serikalini na huyu yuko serikalini. Tunapambana na migogoro mingi wachungaji ya ndoa. Lakini ukiisikiliza wachungaji, maana yake kila mmoja hasimami kwenye wajibu wake. Hawa mama waliojifunga vitambaa hawa waogope sana. Tunawazidi nguvu, ubabe na sauti, lakini wana akili tosha. Lakini hawa wamama wanaridhika na kitu kidogo sana. Sasa rai yangu sasa, wanaume wenzangu, na mimi na mke na watoto wanane, wa kiume wanne na wa kike wanne. Wanaume nasema mbele za wake zenu hapa, na nyinyi wanawake nitasema. Bibi imesema enyi waume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Tumia tu akili. Cheza na psychology ya mke wako. Najua sisi wanaume, siku moja nilikuja hapa, tulikuwa na ule umoja wa nini? Niliwakuta hapa. Najua kuna kitu kimoja mchungaji Chanaja. Sisi wanaume hapo ndio tunafeli. Unajua mwanamke analizika na kitu kidogo sana. Wamama sema amina.
Umetoka mwanaume umeenda huko, umebahatisha ka fedha, njoo na zawadi ya kumletea mume wako, mke wako. Mwanamke akiona zawadi ambayo ulikuwa hujamwandaa, akapokea mkoba wako au kabegi kako, akakuta kuna kitenge ambacho hujamwandaa, unamwona moyo, a password ya moyo inafunguka. Unajua moyo una password. Unajua moyo una password. Bila password ya moyo kufunguka mtu acheki. Mama utamwona amenuna, utafikiri unashemesha jiwe. Lakini unapokuja na zawadi, mama, moyo utafunguka. Umetambua wajibu. Huko ndio kudhihirisha kwamba unampenda nani? Na hapo ndipo unasema unaishi na mke wako kwa akili. Tusitumie tu ile unafika tu mimi ndio baba wa familia, mtu wa Biblia, mimi ndio kichwa cha kanisa, mimi ndio Kristo, unaunguruma kama generator. Fanya vitu baba wachungaji, nasema haya jamani, na mimi nina kanisa. Kanisa ndio kielelezo cha hao watu. Hawa wachungaji wasiendelee kusuluhisha migogoro. Wanachotakiwa hawa wachungaji waombee baraka, mpate baraka, wale sadaka, wale mafungu ya 10. Huyu mzee msimtese mafungu ya 10 yakapungua kwenye mission hii kwa sababu ya migogoro huko. Kwanza umri wako umeenda, alafu muongezee jamu. Nyie. Na we mama ukiletewa zawadi yoyote ile ndio mwanzo, pokea. Usikufuru, unaniletea haka, mimi ninakuletea haka. We mwanaume kichwa kama tikiti la 1000. Halo? Haleluya wapendwa. Haleluya wa baba. Wa mama piga makofi. Pokea, mwambie asante baba. Unamtia moyo ili kesho alete zawadi kubwa. Na nyie mnachelewa kula vya maana. Wachungaji nimewatoa kwenye mfumo. Tunahangaika na migogoro wachungaji. Nyie hampataki, labda mimi kwangu ndio shetani amekaa huko. Lakini tukiyafanya hayo, maana yake iko hivi. Mungu hawezi akatenda jambo la baraka kwenye familia yenye migogoro. Maana yake tunatengeneza familia yenye baraka. Baraka ni pamoja na mafanikio, na hayo mafanikio yakija yataenda kwa mchungaji, yatakuja kanisani, ujenzi utaendelea na kanisa litaisha. Wamama mpo? Wababa tutumie tu akili kuishi na wake zetu. Najua kuna wanawake hapa, mimi nikwambie mchungaji Tanaja, mchungaji askofu, kuna wanawake hapa ukimpa milioni 5 kuzihesabu hawezi. Unamwona mkono unacheza kama anasaini mkopo wa TASAF. Hajui. Hajawahi kukumbana hela nyingi. Kila siku yuko akitaka kuondoka, babu naenda wapi? Fika nyumbani una milioni 2, jifanye kama uko bize. Jamani, kuna mtu nimemwacha hapo, hebu angalia hii hela. Unamzoesha, hebu kuto na hesabu hii hela. Unamzoesha kuhesabu. Ukitoka huku ukirudi, alikuwa anategemea kupika msusa, anabadilisha hata kama kuku wa mayai anampitia. Ameona milioni 2. Wewe hela yako mfukoni tu kama jambazi. Fanya tu mtihani wapo, mwambie tu kama hapa hawa viongozi wa mama waliofaa hapo, umpe tu milioni 5 azihesabu kwa mkono mpaka masaa 8 kama ana maombi. Hajamaliza kuhesabu anakosea, anarudi tena. Kwa sababu hajazoezwa. Mpe mama naye jifunze kuhesabu hela nyingi, ni kali na ya kisasa. Wamama mpo? Nani hapa amehesabu milioni 10 hapa? Wa kuhesabu nani? Mmevaa vizuri? Lakini kama mume wako anapenda kupigwa magoti, piga magoti. Baba, karibu chakula mezani. Na nyinyi mna matatizo. Hamtaki kupiga magoti, mmesema tu kama mshumaa. Na nyinyi mnakera sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki sana, tuishie hapo kwanza. Tuishie hapo, Mungu awabariki. Huyu mzee asitabike. Makanisa yamzunguka, tufanyeni jambo lolote, afanye kazi kwa wepesi. Tutambue wajibu wake. Na huyu makamu wake na hao wasaidizi wao. Kazi ya Mungu ni ya kwetu. Hawa watasafiri, wataenda kwenye vikao, wasitabike kwenye safari. Unaona walivyovaa? Sio kwamba wamesafiri wakalale kwenye loji ya shilingi 10,000. Huku wanahangaika na kunguni, huku wanahangaika na kuomba. Tunawatesa. Akiingia kulala loji yenye heshima kweli na feni, ametulia. Analala kwenye kitanda, akigeuka kinasema Yesu ni Bwana. Sema nini maana ya ufalme? Biblia inasema ufalme wa Mungu uko moyoni. Ufalme maana yake ni maisha yaliyotukuka. Hey, ni maisha yaliyotukuka. Yesu ametuokoa. Baada ya kutuokoa ataufanya kuwa wana wa pendo lake, ni wana wa ufalme. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi maisha ya kifalme. Mimi tu pale ni diwani, lakini mimi sio kwamba nawatia na wasimanga. Kwa jioni kuna vitu vingine. Mimi huko nafanya kazi huko kijijini, polini huko. Wakati mwingine tu baba mmoja anakuletea kuku. Mheshimiwa anakuletea. Anambia mama chinja. Hey, sio ameleta. Kama duniani tunaletewa, kwa Mungu je? Kama majitu ya dunia yanaleta, kwa Mungu je? Huyu mzee pamoja kwamba amezeeka, supu ndio wakati wake sasa. Mzee, ni wakati wa supu. Wasikwambie kwa Mungu tunatumika kwa shida, hamna. Hujaingizwa jela, umeingizwa kwenye utumishi wa raha, kwenye ufalme wa mbinguni. Hii sio lock up baba. Mulete supu hapa. Chai yenyewe iwe sukari, anapoweka mama sukari inabaki, sio sukari kakuweka kidogo unakaonja, sukari imepelea pelea, utafikiri dawa ya corona, sukari imepelea pelea. Msiwatese hao watu. Na mimi ni wa askofu nasherehesha. Hawa wachungaji ndio wanatuombea baraka. Na mimi hivi kwa nini nasema hayo? Nafikiri mimi ni mchungaji, nina kanisa. Mchungaji Juma napofahamu na mama namfahamu, ninawajua, ndio maana nasema nayajua. Wengine tu mna roho duba, mchungaji atanenepa. Utaka nenepe nani? Haya, Mungu awabariki sana. Mwani, vipi? Kwa sababu hii ni kazi njema. Mtu mmoja nisomee kitabu cha Isaya tu tukamalize hili jambo. Isaya mstari wa 60, sura ya 60 mstari wa kwanza peke yake. Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza inasema, jamani, huku maiki mmetukomea. Fundi mitambo vipi?
Labda acha nitumie sauti yangu, inatosha. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Mbarikiwe sana. Biblia inasema ondoka uangaze, utukufu wa Bwana unakuja. Kanisa ni chombo cha Mungu ambacho Mungu hujidhihirisha duniani kupitia hicho chombo. Tulisafiri mahala fulani, tumemwona Mungu kwa mazingira yapi? Na Mungu anatumiaga watu hawa hawa. Nakwambia usimdharau mtu usiyemjua. Acha.
Niseme tu kwa ushuhuda kidogo, Mzee Juma. Mimi nimeanza kupanda ndege nikiwa ni kwenye kazi ya Mungu. Siku moja nilipata nafasi ya kuitwa kwenda kuhubiri Tegeta, Dar es Salaam. Askofu wangu. Wewe ni bishop wangu. Pamoja kwamba tunatofautiana dini, hizo ni manembo tu ya kusajiliwa. Lakini Yesu ni yule. Nimepata hayo kaneema. Sasa zimebakia siku mbili, sikiliza. Nikapigiwa simu kwamba baba unakuja Dar es Salaam. Sasa umepata neema. Utaenda Mwanza airport. Utapanda ndege, utashuka, tutakupokea Dar es Salaam. Moyo wangu ukasikia pa, sijawahi kupanda ndege na iangalia tu kama jogoo. Nakwambia. Unanisikia? Lakini mimi nimeanza kupanda ndege, kupandishwa na Yesu ni kwenye huduma. Kasema niliona usingizi unachelewa, siku zinachelewa. Siku mchungaji wachungaji nikaenda. Nawaambia tu haya baadaye tunasema chochote kile. Nikaenda. Nimefika Mwanza akanipokea mtu yule ambaye alikuwa ananipokea. Tukaenda airport. Yeye kuna mambo unakaguliwa kwa alamu. Nikafikiria kama hapa tu tunakaguliwa hivi kwa Yesu je? Sasa kwenye tiketi ambazo nilikuwa nimekatiwa, kumbe tumegongana ile kiti, watu hao wamekosea wale wahudumu. Nimekaa, akaja mama naye na siti yake ni hiyo hiyo. Akatukana, akafoka, we mzee unakaa hapa una adabu, hapa ni siti yangu. Akasema hivi mbona tiketi yangu? Ah, we toka. Sasa nikaona nikaendelea kubishana huyu binti wa kike. Taonekana mimi mjinga, umri wangu umeenda. Nikaamua kumpisha, nikarudi nikakaa nyuma. Ile nayo ile siti nayo ina mtu. Sasa naye akaja, sasa nakaa wapi? Kabidi watafuta wahudumu. Wahudumu walipoangalia zile tiketi kweli zimegongana. Akaniambia mzee, utulie lazi. Wakanitafutia siti leo mnaita VIP huko mbele. Ati za umma. Sasa karibu na rubani huko. Akasema hapa nimepata tabu neema. Usigombane na mtu kwenye eneo. Nikakaa, yule mama akakaa na mimi nikakaa. Ndege ikanyanyuka. Na huko ni vizuri kweli, hakuna cha trafiki wala famsi wala nani. Ni huko karibu na Yesu. Ninashuka airport nikapokelewa. Kesho tunaanza semina, naingia kwenye semina, huyo mama aliyenitukana kwenye ndege ni mshirika. Mama upo? Nasimama mchungaji mgeni, tumegombana kwenye ndege. Ile mimi sikumjibu, yeye alifoka matusi. Kwani alikaa? Alichofanya alimtafuta mwenye kanisa. Na ni Muha. Akamwambia baba, nimekosea, nimefanya dhambi. Huyu baba mmemtukana, naomba tu gharama zote za mkutano huu. Yaani mali, loji, chakula na kila kitu. Baba nalipa. We. Wakaja mchungaji wake kule ambapo alinichukulia. Akaomba msamaha, akamwambia mama, mimi sina neno. Mwenye kukusamehe ni Yesu. Kwa kuwa umekiri yatosha. Unaona bwana? Nikapata na muujiza tena wa kurudi na ndege mara ya ngapi? Huyo mama akalipia. Sijapata, yani moja jumlisha napata ya pili. Acha kujibu majibu ya ovyo kwa mtu usiyemjua. Kapata ofa. Nimaliza huduma akanipeleka airport, nikarudi Mwanza. Na kakesi kangu mfukoni. Nafika Mwanza, naingia madukani, katafuta kakitenge, tafuta kakanga, nikafika nyumbani, kamkuta mama akacheka, Yesu ni Bwana. Injili ikaendelea. Hapo mama upo? Wa baba mpo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ondoka uangaze. Kanisa la leo tunatakiwa tufanye mambo ili dunia watuone tupo. Maisha ya kukaa tunaonekana, oh, kuna mtu, kuna pambio moja mimi inanikwazaka kweli. Ngolo na konde kutenzu maji wewe. Tunaombeana kukonda tena. Kama duniani wanajenga marosheni, wanajenga majumba makubwa, wanafanya hivyo, wenzetu wanajenga misikiti. Sisi tumekaa tu hivi. Tena Mungu awabariki Mzee Juma kwa maono haya. Na hapa nasema kwamba hapa wanasema wamejizima data.
Lakini ile jengo linaisha. Kwa jina la Yesu tunayemtumikia jengo linaisha. Fedha ni watu na watu ni sisi. Mungu anajua atatoa wapi hela. Kazi yetu ni maono, na maono ni haya. Wala washirika wa hapa msiogope kwamba hili jengo, unajua wakati nalipima, wakati wengine walisema mchungaji, washirika wataisha, acha waishe, lakini Mungu yupo, ataleta wengine. Na wewe mwenye roho ya kukimbia kazi ya kujenga, nakwambia kuanzia kesho tawanyika. Tubaki wenye moyo, kwa sababu hatuwezi kukubembeleza. Hey, hata mimi nilipopima kanisa lile ambalo lilikuja mchungaji, wengine waligoma wakaenda, lakini tukamaliza wakarudi. Wewe nenda kapumzike, kafanye likizo, magonjwa ya kujengo. Nyie kanisa mnafanya nini? Hii lazima ulielewe tu. Hapo nyuma tulikuwa tunafanya ibada kwa pambio, mikono. Leo nani kijana kupiga pambio? Unampata wapi? Chanaja. Wote mikono imekuwa polio. Leo wana muziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Mchungaji wangu Mungu awabariki. Mchungaji Mungu awabariki. Askofu Mungu akubariki. Na maaskofu wako wengine wasimika leo. Mchungaji Juma rafiki yangu tunafahamiana tangu nyingi na kwangu ameshafika, ametoa na huduma kanisani. Kwa hiyo ni mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niseme mimi niliyesimama hapa kwa lugha ya haraka ni Mheshimiwa Diwani. Naitwa Donald Rubigisa. Maeneo yangu nayofanya kazi ya serikali niko pale Bugerenga. Lakini leo nimepata neema ya pekee kuwepo hapa na ninyi. Lakini kwa sababu niko kwenye eneo la kiongozi mwenzangu, sitaendelea kuzungumza sana, maana hapa kuna wapiga kura wake. Unajua mwanasiasa popote akifika lazima atoe gusia la kwake. Sasa siasa huwa kuna kitu kina maandalio. Hata mchungaji anapomaliza kuhubiri Jumapili, wakatoa sadaka, wakatoa mafungu ya 10 na nini, anaandaa tena ujumbe wa Jumapili. Hata subiri Jumapili. Haleluya wapendwa. Wachungaji, si ndio hivyo? Karibu baba. Kabla sijampa maiki, niseme tu kidogo. Sisi ndio madiwani wa halmashauri ya Bukombe. Sisi ndio tunamsaidia Biteko. Nikisema lugha ya Kiswahili, sisi ndio mafomeni ambao tuko kwenye maeneo ya site. Kwa hiyo foreman akiharibu, manake hata bosi ameharibu. Si ndio manake? Kwa sisi hatutaki kuharibu. Tunafanya kazi vizuri sana. Nikupe siri. Ndio maana huyu ameingia miaka 5 iliyoisha tulikuwa naye. Amekuja awamu hii amekuwa mgombea pekee. Nini kimfanya awe mgombea pekee? Alikumbuka kazi ya Mungu. Na alipokumbuka kazi ya Mungu, Mungu alimtetea. Kila anataka kugombea, Mungu alimwambia wewe kaa, huyu jamaa anatosha. Na mimi sikuitelekeza kazi ya Mungu. Baba, karibu wasalimie watu hawa, maana hapa wapo kwa kupiga kura wako. Nisije nikasema nimekunyanyapaa, hapana. Sema wili wasalimie, basi nawe Mungu atakuongoza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Makutano, punga mikono hewani. Yesu asifiwe. Baba Makamu Askofu Kitaifa, Baba Askofu mkoa wetu wa Geita, Baba Askofu wote wa jimbo letu, lakini pia Baba Askofu waliosimikwa leo Baba Askofu mzee wangu, karibu mchungaji na makamu baba askofu, baba wachungaji na mama wachungaji wote, waumini wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Makamu askofu kitaifa, kwanza nikushukuru wewe na mama ambaye amekuruhusu leo kuwepo mahali hapa. Inajua mama angekataa usingefika hapa. Lakini kipekee tunamshukuru sana mama kwa sababu amekupa kibali. Lakini pia kipekee tumshukuru Mungu kwa sababu amekupa kibali pia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, wakati ninasoma nachukua digrii yangu ya kwanza ya saikolojia na maendeleo ya jamii, leo nimekumbuka sana baba mchungaji ambaye leo amesimikwa hapa kuwa askofu, mzee wangu karibu, tulikuwa naye, tulisoma naye wakati nachukua digrii ya kwanza, na tulikuwa darasa moja na tulikuwa katika mabweni yetu, bweni moja. Kwa hiyo nimekumbuka sana mzee wangu, lakini kumbe ndio yalikuwa maandalio ya kuwa leo askofu. Tumpigie Yesu makofi. Mzee huyu alikuwa anajitahidi kweli darasani sana sana, na mimi nilikuwa nafikiria sana, huyu mzee huyu kwa umri huu anasoma, mimi bado umri, kwa nini sisome? Alinitia moyo sana mzee wangu. Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Zablon Tabu Kasuruzu Mwani, diwani wa kata hii ya Katente, ambako ndiko makao makuu yetu ya wilaya yetu ya Bukombe, ambako kwa siku ya leo mission yetu ya Ushirombo imesimikwa mahali hapa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Jambo hili unajua ni sio dogo, ni kubwa sana. Ni kubwa. Mwezi uliopita nilialikwa katika kanisa la Anglikana, nako pia askofu mkuu alikuwa amekuja hapo, nako pia walikuwa na uzinduzi wa diocese. Kwa hiyo tulimtukuza Mungu sana. Lakini tarehe 14 pia tulipokea ugeni katika kanisa la AIC Ushirombo. Baba askofu mpaka sasa yupo anafanya ziara, na tulikuwa na uwekaji wa jiwe.